Dela Boss aka Haji Manara aka msemaji wa timu ya Simba Sports Club ama afisa habari, yote hayo ni majina yake, unaweza kumuita hivyo. Anaendelea kutema cheche kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans kufuatia ushindi wa jana na kukamilisha alama 6 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Simba wakiwa ndio kinara wa kundi hilo. Kundi A, Simba wanaongoza kwa alama 6 wakiwa wamefanikiwa kushinda michezo yote miwili. Mchezo wa kwanza walishinda wakiwa Kongo dhidi ya AS Vita bao 1-0 kwa mkwaju wa penalty wa Chris Mugalu kunako dakika 61, lakini tumekuja kushuhudia mchezo mwingine katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam kuicharaza Al Ahly bao 1-0, bao pekee la Jose Luis Miquissone aka Konde Boy, wanamuita hivyo mashabiki wa Simba, ndio liliweza kuipatia ushindi klabu ya wekundu wa Msimbazi. Sasa Manara alitema cheche zake bwana siku ya jana na alizungumza kwa uchungu, lakini bado anaonekana anaendelea kuzungumza kufuatia mashabiki wa Yanga walichokizungumza bwana katika siku ambayo Yanga ilipata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar wakatamiwa kutoka Manungu Turiani huko Morogoro. Sasa amepost video clip ambayo inamuonyesha Jimmy Kindoki, mmoja kati ya mashabiki wa Young Africans wakubwa sana hapa nchini, akiwa anaielezea klabu ya Simba kidogo, akiwa anatoa maneno yake ya kejeli kejeli. Tunafahamu kwamba hawa ni watani wa jadi na wanapokutana basi ni miongoni mwa dabi kubwa sana hapa Afrika. Lakini Manara hii post yake ameisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: mimi huamini mtu akikutusi au kukuchukia bila sababu hukuongezea baraka toka kwa Mungu. Kila wanavyozidi kufanya upumbavu wao ndiyo Simba inazidi kuwa juu, na mwishowe mafanikio yetu ndiyo salama yao msimu ujao. Hivi kwa mfano hicho kijitu kinajisikiaje hivi sasa? Huyu aliwahi kuweka mkewe rehani dhidi ya Simba, nikamnusuru kwa kuwaomba wanasimba wamsamehe. Leo najuta, bora wangemzoom tu yakaisha, na mida hii angekuwa na adabu na bingwa wa nchi. Au yule Mzulu sijui kama hajalala hivi sasa. Acheni roho mbaya na kutuonea kijicho nyie uto wenzenu, tuna wachezaji kweli, nyie mna bwendo bwendo, baraka ya vifua kama mabouncer wa Diamond Platnumz, na wallahi tukikutana tuta Safari hii roho zenu za kutu. Hili neno kidogo sio zuri hapa, kwa sikuweza kulisoma kwa ukubwa zaidi. Sasa kwenye comment pia mashabiki wa Simba nao walikuja kucomment na kusema kwamba siwezi ongea kitu mpaka mwanasheria wangu aniruhusu. Ni maneno ya hapa na pale kwa mashabiki wa Simba kufuatia ule ushindi kwenye mechi kubwa bwana ya kimataifa baada ya kuwapiga mabingwa wa Misri ama tunawaita Waarabu Al Ahly. Lakini baadaye pia Manara alikuja kuposti caption ambayo kama ni screenshot kutokea kwenye WhatsApp status ambayo imeandikwa Luis Miquissone apewe Paula. Manara sasa amerekebisha hapa, amesema kwamba sio Paula huyo mumjuae nyie, na kusudia Paula wa agano la zamani. Kwa hiyo wanazengo, kaeni kwa kutulia bwana, msije mkajua hii imezungumziwa kwa namna nyingine. Manara amefafanua pia kwa ukubwa. Lakini shabiki ambaye ameipa jina klabu ya Yanga na ndo imesababisha mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba wanaita klabu ya Yanga utopolo, huyu bwana naye pia aliwahi kuzungumza kwamba anaweza akatembea bila nguo kama Simba ikimfunga Al Ahly. Unajua bwana, mtandao hausahau hata siku moja. Sasa Manara ameposti hii video clip na akaandika hivi viapo vya kutembea utupu au kuweka wake zao rehani, kwa nini vinapendwa na mashabiki wa hii timu? Kwa mfano huyu jamaa kipi anacho hadi kutaka kukalia utupu wanaume Jumamosi? Tuone nini sasa? Lazima itengenezwe sheria ya kuzuia viapo kama hivi vya kipumbavu, otherwise siku moja watalazimishwa kuvitekeleza kwa nguvu. Mkome kuwapa hapa hovyo juu ya bingwa wa taifa lenu Ndegeles. Namuona Aunty Ezekiel hapa naye pia amekuja kumuunga mkono Haji Manara na kuandika pumbavu kabisa. Bana, mashabiki wa Young Africans, kazi mnayo bwana, wiki ni yenu hii, kwa sababu mnyama mkali Simba amepata ushindi kwenye mechi kubwa ya kimataifa. Kwa hiyo mkiwa mnatambiana huko, Basi inabidi mzingatie pia kwamba Simba anatembea kifua mbele na anaongoza kundi gumu kabisa, kundi A. Wako mabingwa wa Misri, mabingwa mara 8 wa kombe la Afrika hapa Al Ahly, lakini pia wapo AS Vita, wapo El Merreikh pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Manara bado anaendelea kutema cheche kufuatia kile ambacho kimeendelea, bado shughuli ni nzito kwelikweli. Una comment gani pia juu ya hili katika mchezo ambao unafuata? Simba wataendeleza hii spirit yao ambao wameianza tangu Kongo mpaka kwa Mkapa na wanaendelea kufanya vizuri. Mimi naitwa Eid Mula, drop your comment hapo uniambie kuhusiana na cheche za Haji Manara. See ya.
Maana leo kila mwandishi bwana, naomba uzungumzie habari ya press ya Yanga. Inanihusu nini? Mimi nazungumzia habari ya Simba na Ahli. Nizungumzia habari ya kulalamika lalamika, si uamuzi tutasusa, unasusa. Susa. Dadeki, susa. Susa. Unasusa, susa. Unamtisha nani? Yote ni kutisha tisha tu waamuzi, unatisha sisi. Kesho tusiposhinda tunajitoa la we timu ya juzi mbona uko unaongoza ligi? Mbona ukusema hayo? Unasema hayo baada ya kwamba unaona wanaume wako hapa. Ulivyokuwa unaongoza ligi? Afu kila Morrison akifunga shida. Kesho tunamuomba Morrison baada ya sasa hivi asifunge. Basi atawachia kina Kagere asifunge. Basi akifunga tu siku ya pili press. Akifunga tu siku ya pili press. Haiwezekani mpira ukaendeshwa kulalamika lalamika. Haiwezekani. Niwapongeze sana TFF, bodi ya ligi, serikali kwa kusimamia nidhamu ya mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya uwanja. Wanatoa support, ligi inachezwa, hakuna yani wewe hivi jamani, nani anajua habari ya goli kona? Mnaikumbuka ile goli kona? Mnakumbuka zile penalti za ujanja ujanja? Nani alalamika? Si unakaa tu. Timu kubwa ukishafikia ukubwa kama wa Simba hivi, unacheza ma Champions League na Al Ahly, huwezi kuhangaika na kulalamika. Yaani mimi nije hapa nikashavuka, Simba ishavuka. Complain about unalalamika na Mbeya City. Si unalalamika Mbeya City. Wao piga goli 5 refa zote atakataa. Mbeya City wanakuja na upiga 5 atakataa refa. Magoli mnakosa wenyewe, nyie na kipa. Leo mnakuja kutulalamikia. Cheni bwana. Huo ukubwa wenu uko wapi? Kila siku complain na TFF, kila siku complain na bodi ya ligi, kila siku complain na marefa, kila kukicha. Wakiongoza ligi wao wanajua. Wao wanajua. Wakiongoza ligi tu wao wanajua. Sapong kiboko, si nani kiboko. Wakiona wanaume tu wanakuja. Kudadadeki. Cheni bwana. Wao juzi staff wetu wamekwenda kwenye klabu moja, sitaki kuitaja jina, naomba niseme hii muisikie vizuri. Staff wetu wa club amekwenda kwenye hoteli, amekwenda kwenye club moja maarufu hapa mjini. Kiongozi mwandamizi wa klabu yao kenda anawafanyia booking ya uwanja wa mazoezi. Tumekaa kimya, tunajua toka juzi, hatusemi, tunaona tapatapa tu, na kwa ushahidi hatuhangaiki sisi. Sisi hayo tushavuka. Huku mnasema nyinyi mnadhulumiwa, huku nyinyi mnapita kwenye viwambaza mnafanya haya, unafanya wale nani booking hivyo. Waarabu wajinga, yaani Waarabu wakusubiri wewe goli wafanye booking ya hoteli au ya kiwanja cha mazoezi. Waarabu wale Waarabu, acheni hizi, tucheze mpira, tucheze mpira. Mpira kulalamika lalamika ushapitwa na wakati. Na sisi tunaamini vitisho vilivyotolewa leo kwa waamuzi havitawafanya wabadili msimamo wao wa kusimamia haki na sheria 17 za mchezo. Tunaamini hilo. Hivi vitisho vyao vya leo tunaamini havitawatisha waamuzi, wala wasitishike, wakasimamia sheria 17. Goli goli, offside offside, penalty penalty. Tena wasio na huruma, penalty 3 toa penalty 3, ndio mpira. Penalty 10 toa 10. Haisemi kwamba penalty baadaye balance utoe mwisho 2, hapana. Akifanya madhambi ndani ya box penalty 10, weka 10. Yes, mnawatisha waamuzi kila kukicha, mnawatisha tu. Alafu mtu huyo huyo anatumika kwenye controversials tu. Unakubali vipi? Hivyo na mimi Simba kila siku kwenye controversial hadi nenda kasemee. Mimi nasemea siku mambo makubwa, nasemea siku policy ya klabu, lakini wewe vitu vya vile vya mparanganyiko tu unaambiwa nenda wewe.